Tukimsikia Fadhilatu al-Ustadh Said Kishki, twafurahi sana na twasoma mengi kwake, na twaomba pia tujiunge katika chaneli yake Abu Muhammad pale, basi tutakwenda kukutana mambo, wewe utashika kichwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, bikulli ihtiramin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amwitikii salamu.
Bismillahi wa salatan wa salaman ala rasulillah. Hamdan li rabbin qad khassana bi Muhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bi fatihiyati al-fatihi al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatimi al-husn al-khitam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, waliotangulia kwa tawadhu zao, lakini wametuashiria mengi ambayo twafaa tujipambe nayo. Kauli alizozinukuu aliyetangulia wa kwanza na maneno aliyotuashiria aliyekuja baada yake, wote tusome kwao kwa walioyazungumza. Umma wa kosa thamani yake kwa sababu twaishi katika hali ya kutotambua kizuri cha mwingine anapokifanya. Mmoja aliwahi kuuliza, mbona wa magharibi wanapiga hatua, simu watengeze wao, mabarabara mazuri watengeze wao, kila kitu ambacho wakijua kizuri wao ndio wenye kuvumbua. Mbona hivi? Sisi huku Afrika tunakuwa ni wenye kusindikiza. Maradhi yakitengezwa yakitaka kujaribiwa kuletwa Afrika, na dawa pia ikitengezwa maradhi hayo yakitaka kujaribiwa huletwa Afrika. Dawa ya ukimwi imetengezwa Kenya, ni moja kati ya nchi ambazo kwamba zimetaguliwa kuja kujaribia dawa ya ukimwi. Mbona tuko hivi? Mwenye kujibu akasema, algharbu laysu abaqira wa nahnu lasna aghbiya. Wa magharibi si kwamba ni magenius wana akili sana, na sisi huku Afrika si kwamba ni wajinga ambaye kwamba hatuelewi fakat, lakini akasema tu kinachotufanya sisi tubakie hivi na wale wapige hatua vile wanavyopiga hatua, asema algharbu yushajji'u alfashila hatta yanjah, wa magharibi wana tabia ya kumsupport aliyeshindwa mpaka ashinde. Wa nahnu nuharibu najiha hatta yafshal, sisi huku kazi yetu ni kumpiga vita yule aliyeshinda mpaka ashindwe. Hii ndiyo tofauti kati yetu sisi na wa magharibi. Pana watoto hapa wateza, lau patakuwa na mtoto wa kizungu alafu aanguke, utamsikia tumwambia sorry, pole, enuka, yani atamswitch talk amwenue vizuri. Mtoto wetu wa Kiafrika hapa akianguka ataambiwa ni kuone ukilia. Utaona tofauti yetu na wao ni ndogo sana, ambao lau tungeigundua tungepiga hatua pakubwa hata kuwashinda. Sasa tupongezana nini katika yale mazuri ambayo kwamba tuyafanya? Mudiri wetu atuambia kwamba hii ni hijra yake ya pili tangu kuasisiwa. Pongezi kwake. Kuna ambao kwamba madarasi zao hata moja hajafanya. Tupongezaneni katika kila kizuri ambacho kwamba mwenzako amekifanya, na kila kizuri utakachokiona kwa mwingine si sharti ukianze wewe ndio ukipongeze. Muhimu kimefanyika ni kizuri, kitilie mkono, kipongeze, kisonge mbele.
Tupo katika hafla ya hijra. Hijra ni nukta ya huwiyatul Islam, hatua ya Uislamu kusonga mbele. Hijra ni miongoni mwa nukta hizo. Ustadh Abdul Razaki ametuambia ya kwamba lau mtume asingeligura asingelipata ushindi. Wanazuoni wa tarikhi watuambia lau sikule kutoka mtume Maka kwenda zake Madina asingeipata fathu Maka. Fathu Maka ilianza ile siku mtume yoitoka Maka, ndio akarudi na nguvu na jeshi kubwa, akaja akaifathi Maka na zikawa ni katika nchi za Kiislamu. Hijra, ndugu zangu, ina faida tumbi mzima kwa wakati ambao kwamba tuko nao. Hijra ndiyo mwanzo wa mtu kuitambua hijra, akaweza kuzijua mpaka ibada zake. Mwezi uliopita tulikuwa katika haji. Hiyo hija huwezi ukaipata mpaka uijue tarehe ya hijria, si hizi Januari, Februari, mpaka ujue Muharram mpaka Dhulhijja, ndiyo utaijua Dhulhijja iko wapi kwa kutekeleza ibada ya haji. Ramadhani kwetu sisi kutuingilia na kuweza kutekeleza ibada ya funga, mpaka tuangalie tarehe ya hijria, tujue mwezi wa Ramadhani wa andama wakati gani. Ibada yote ya wanawake ya eda haitimii isipokuwa ni kwa tarehe za hijria, iwe ni eda ya kifo 4 ashhurin wa 10, iwe ni eda ya kuachwa 3 quru'in, zote hizi zitakwenda kwa tarehe za hijria. Na ndiyo utakuta kwa makosa yanayofanyika watu kuzijua Januari na Februari, wakawatoa wanawake katika eda bado hawajatoka, au wakawaingiza wanawake kwenye eda na bado hawajaingia, kwa sababu ya kufuata tarehe za Januari, Februari, Machi, Aprili, kwa sababu tarehe zao ni wafuate Muharram, Safar mpaka mwisho. Sayyiduna Umar mwaka wa 17 wa Hijri, katika awaliyati yake aliyoyafanya ni kuweka hizi tarehe za Kiislamu. Zikimjilia barua kutoka Ufaransa, wameandika tarehe zao. Barua zikija kutoka kwenye mataifa na serikali zingine, zimeandikwa tarehe zao. Sayyidina Umar akauliza waliokuwa nao, mbona sisi hatuna tarehe? Hii miezi ilikuweko, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fil kitab, tarehe zipo, lakini tuanzia wapi ile rasu sana? Mwaka tuanza kuhesabu wapi? Safari ilikuweko, Jumadi zilikuweko, Rabii zilikuweko. Barua zikija imeambiwa ni Rabii, lakini Rabii gani hii? Ya kwanza ni ya pili? Ikawa za wachanganya Waislamu katika kujua matukio yao. Saidina Umar akawakusanya kibaru sahaba, tuanze kuhesabu lini mwaka wetu na uwe ndio mwanzo wa mwaka. Wakatoa rai baadhi yao wakasema, tuhesabuni siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakazunguka wakaona ya kwamba tarehe aliyozaliwa Mtume si tarehe ya ittifaq. Kuna watu wamesema mpaka Ramadhani amezaliwa, tutafuteni tarehe ambayo kwamba ina ittifaq. Wakasema basi tuangalie tarehe aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ittifaqan ni tarehe 12 ya mfungo 6. Wakasema la, itakuwa twajikumbusha kifo ambacho ni huzuni, hatuwezi kwa tarehe hii. Wengine wakaja wakasema tuhesabuni siku iliposhuka Iqra, manake ndiyo siku Uislamu umeanza kuzagaa na kuenea ulimwenguni. Wakasema bado hatujafika mahali pazuri. Mwisho wakaafikiana ya kwamba tuhesabuni tarehe ya Kiislamu, mwanzo wa mwaka uwe ni pale Mtume alipogura Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Unakuja na simu kuja hivi,
Mtume alitoka zake Makka
ukuja na simu
kwa tarehe ndefu, akapita zake mpaka kufika Quba wakina Bani Amr ibn Auf.
hapa.
Alikaa hapa siku 14 au siku 12 katika riwaya.
Alipofika hapa akaasis Masjid Quba, akahutubu hapo khutba ya kwanza ya salatul Jumua, na ukaswaliwa hapo Ijumaa ya kwanza katika Uislamu.
Kule nyuma pia.
Amefika hapa tayari habari zishafika Makka, zishafika Madina kwamba mtumi ashatoka Makka yuaja. Watu ikawa kazi yao kubwa wanaofanya ni kutoka kila asubuhi kukaa kusubiri kutokezwa kwa mtume. Jua likishapanda, joto limekuwa kali, wanarudi zao majumbani. Ilipofika sasa ni siku ambayo mtume ndiyo atakuja na ndiyo ataingia, walikaa masahaba wangoja maansar kuja kwa bwana mtume alayhi salatu wassalam, mpaka jua likawa kali, wote wakaingia majumbani mwao. Ghafla Myahudi ndiye aliyemuona mtume yule yuwaja zake, yeye Sayyiduna Abubakar na Amir ibn Fuhaira. Tarehe zikituambia kwamba kana saiqahuma, huyu ndo alikuwa dereva wao kwenye safari. Alipowaona watu wamerudi majumbani kwa sababu ya joto kali, wakatoka na wakamlaki bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kasida ambayo kwamba watoto wetu wametuimbia hapa, talaa albadru alaina, mpaka mwisho. Sayyiduna Albara ibn Azib atuambia ya kwamba ma raaitu ahla almadina, sikuwaona watu wa Madina, farihu bishaiin, wamefurahia kitu, farhahum birasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama kufurahi kwao kwa furaha ya kujiwa na bwana mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akaingia mji wa Madina, na mji wa Madina ukiitwa ni Yathrib. Tarehe zatuambia Yathrib ilikuwa ni bwana mmoja shujaa mkali sana. Yathrib ni mahali mtu mwenye kuogopwa, lakini mtume kwa kuingia mji wa Madina, ule mji ambao kwamba ukiitwa kwa jina la kuogopwa, kwa jina la mtu mkali, ukabadilika mji ule ukawa ni Taiba, mahali pazuri sasa pa kushukia watu, amani ipo. Mmoja katika wasiokuwa Waislamu wale mustashriqun asema, lau bu'itha hadha Muhammad, lau huyu Muhammad atafufuliwa kwa huu wakati ambao kwamba tuko nao, ataitengeza dunia na kuijaza amani, biqadri ma yashrabu almar'u ka'sa ma'in, kiasi cha mtu kunywa glasi ya maji na kuimaliza, itakuwa mtume ashaitengeza na kuiweka vizuri dunia mzima.
Sallu ala nabi.
Kwa sababu makabila yalokuwa yakipigana, makabila yalokuwa yakikosana, mtume alikuja akawapatanisha. Akha baina almuhajirina wal ansar, aliyeka undugu kwanza. Hatuwezi kuingia kwenye ibada tukaswali na huku tuna chuki kwenye vifua vyetu. Hatuwezi tukafanya ibada yoyote na huku twapigana vita. Ili tuweze kuingia kwenye ibada zetu na ibada ziwe sawasawa, Mtume aliwatengeza undugu kwanza masahaba, pendaneni. Baada ya kupendana ndiyo tuingie tumsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-insaniyatu qabla at-tadayyun, alitengeza ubinadamu kwanza kabla ya kutengeza watu kuingia katika masala mazima ya ibada. Na ndiyo utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumsifu Mtume, hakumsifu kwa ibada zake nyingi, wala hakumsifu kwa uzuri aloumbwa nao, alimsifu kwa ule ubinadamu wake aliyokuwa nao mzuri zaidi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kila ukimsoma mtume ndani ya Qur'ani utamkuta Mwenyezi Mungu amzungumza zaidi katika ubinadamu wake, amzungumza zaidi katika insania yake. Manake Muislamu afaa kuishi katika mazingira ya ubinadamu zaidi hata kuliko kuishi katika mazingira ya ibada kabla ya ubinadamu. Yule bedui aliyekuja kwa bwana mtume akamuuliza, man anta, wewe ni nani? Akamwambia Rasulullah, mimi ni mtume wa Mola. Umetumwa kuja kuleta nini? Kila mmoja kati yetu hapa akiulizwa, wewe ni nani? Ni Muislamu. Uislamu ni nini? Akamwambia kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda kuhiji, piga shahada. Mtume aulizwa, umetumwa kuja kufanya nini? Kwanza alimwambia ursiltu lituamana subulu, mimi nimeletwa kwanza kabisa ndiye zipewe amani, kusiwe na wakataji watu vipanga, kusiwe na waporaji. Hiyo ndo kazi yangu ya kwanza niloletwa nayo. Watuhqana dima, damu zihifadhiwe, kusiwe na umwagaji damu. Kisha ndio wayubad Allahu wahdahu wala yushraka bihi shay'a. Baada ya hayo Ndio Mola aabudiwe peke yake, asishirikishwe na chochote. Ndugu zangu, hijiria tarehe ni ya muhimu sana watu kuitambua, na tuna haki sisi, pamoja na kwamba tarehe hizi za mishahara tunazijua zaidi, lakini kila mmoja kati yetu ana kazi akitoka hapa, nenda kajitafute tarehe yako ya kuzaliwa ya hijiria. Usijue tumezaliwa pengine mwaka wa 1990, mwaka wa 1970 na ngapi. Nenda kajitafute umezaliwa mwaka gani kwa tarehe za Kiislamu, kwa sababu hizo ndizo tarehe ambazo kwamba utaishi nazo na ndizo ulizoishi nazo katika tumbo la mamako, na ndizo utakazoishi nazo katika mgongo wa ardhi, na ndizo utakazoishi nazo katika tumbo la ardhi. Mtume alipoelezwa kwenye Barzanji tuliambiwa nini? Tis'atu ashhurin qamariya. Aliishi katika tumbo la mamake miezi 9, lakini miezi hii ya hijria tunayohesabu. Kwa hiyo ndugu zangu, hijria ama hijra ni nuhdha, ni nahdha, huwiyatul Islam. Mwamko wa Uislamu ulipatikaniwa siku tangu Mtume alayhi salatu wassalam autoka mji wa Madina, autoka mji wa Makka aenda zake mji wa Madina. Na kila mtu mkubwa utakayemsoma wewe kwenye maisha yako amefanya hijra. Saidina Adam alifanya hijra kutoka mbinguni kuja ardhini. Saidina Isa akafanya kinyume, kutoka ardhini kwenda mbinguni. Saidina Ibrahim ndiyo baba wa imani, ameizunguka Makka yote na Palestina ile kuzunguka, hijra amefanya. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, nimewaeka watu wangu, ni sehemu zile amezitembea, amefanya hijra. Msome mwanachuoni unayemjua wewe, utamkuta ya kwamba pia naye amefanya hijra. Al-Imamu al-Bukhari ambaye kwamba kitabu chake ndio asahu kitabin baada kitabillah, kitabu sahihi baada ya Qur'ani, hakuishi kwao Bukhara, alizunguka kwa miaka 16 akizitafuta sahihi hadithi, akitunukulia kila hadithi moja akiiswalia raka mbili ndio aiandike. Sasa piga hesabu ukiziangalia hadithi za Bukhari zilizo ndani, ameswali raka ngapi za sunna kwa kuinukuu hadithi moja kuweka ndani ya kitabu chake, mbali na faradhi alizozitekeleza, mbali na kablia na baadia alizoziswali. Kila mtu mzito unayemjua wewe, mtafute, utamkuta ya kwamba amegura mahali alipokuwa akaenda sehemu nyingine. Safir fa inna fil asfari khamsa khisalin, safiri kwa sababu kwenye safari kuna faida tano kuu utazipata. Tafarruju hammin waktisabu maisha wa suhbatu majidin wa ilmun wa adab. Kwenye safari kuna faida tano utazipata. Tafarruju hammin, ukiwa na stress, wale wazungu hutoka makwao wakaja wakaangalia mayonda wetu kwamba kama tuwapiga mawe, kuja kutoa zile stress zao, na sisi nasi hutoka huku tukenda kwao kwenda kuona vitu ambavyo kwamba huku kwetu hatuvioni. Tafarruju hammin waktisabu maisha, kwenda kutuma watu hutoka huku, mtu akaishi maisha magumu, akienda zake Arabuni miaka miwili, mashallah, akaja akajenga kinyumba. Manake tuambiwe tuzunguke katika ardhi. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru, ardhi ya Mola ni kubwa, usikae mahali pamoja. Tangu kuzaliwa uko Bombolulu wewe mpaka kufa kwako Bombolulu, toka, kwa sababu utakwenda kupata maisha kule hapo kwamba utakwenda. Iktisabu maisha, suhbatu majid, utakwenda kusubia na culture za watu, utakwenda ona miondoko ya watu, utakwenda kuona fikra za watu, utajua kwamba kwa fikra hii naweza nikapiga hatua kwenye maisha yangu. Wa ilmun wa adab, utasoma na utakuwa na adabu za watu. Utakuja kugundua tusi la kwenu ni salamu ya watu. Lile tusi la kwenu ambalo kwamba ukilisema hili watu washika masikio, kuna watu kwa hilo wanasalimiana, ni adabu yao. Wale makabila wengine hupigana mbao wakati wasalimiana asubuhi. Utakwenda kujua ile miondoko ya watu. Imam Shafi asema inni raaitu wuqufa alma'i yufsiduhu wa in saha yatib wa in lam yajri lam yatib. Mimi nimeona maji yakikaa mahali pamoja hudhurika, lakini yakitembea maji yale huwa masafi. Wal usudu laula firaqu alghabi ma ftarasat, asema wale simba lau wasingelizunguka kule vichakani wasingeweza kuwinda. Wasahmu laula firaqu alqausi lam yasibi, na ule mshale lau hautoatana na uta hautokwenda kupiga kile ambacho kwamba chalengwa. Toka, tembea. Tagharraba anil awtani fi talabi alula, toka katika miji yako kutafuta ukubwa.
Na ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikaa mji wa Maka akidhalilishwa, akiteswa. Masahaba wakaja mpaka Habasha, Ethiopia, wakaishi, wakagura. Mtume akauacha mji wake wa Maka akisema Maka yatupenda na sisi twaupenda mji wa Maka. Hakutaka kuutoka, lakini ikabidi ni lazima autoke, ende akaasis vitu vingine Madina. Mtume alikaa Maka, alipita na makundi mawili tu, alikuwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Alipoingia Madina aliongezewa kundi la tatu, alipata Waislamu, akapata wasiokuwa Waislamu na akapata na kundi la wanafiki, wakamsumbua. Lakini yote tisa, Mtume alayhi salatu wasalam akawa na thabati, yeye na masahaba wake. Usiache msikiti, usiache da'wa, usiache kazi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mitihani, kwa sababu aliyeikabili mitihani zaidi ni Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, lakini da'wa yake hakuiacha. Nimalizie ndugu zangu nikiwaambia, Ummu Afra, siku ya vita vya Uhud, Mtume alipigwa sana, masahaba wamewekwa mahali, wakakaidi amri, wakaondoka. Khalid bin Walid kipindi hichi hajasilimu, akauona huu mtego wa Mtume, akawazungukia, akawapiga. Mtume mpaka akaporomoka kwenye shimo, aliumizwa sana. Wakati yuwaja mbele ya Mama Afra, Mama Afra katika vita hivi alimpoteza mume wake, alimpoteza ndugu yake na watoto wake wawili, watu wanne wa muhimu kwenye maisha yake. Mtume yuwaja kumlaki Mama Afra, amwambia isbiri ya Umma Afra, kuwa na uvumilivu, watoto wako wako peponi kwa sababu wamekufa ni mashahidi. Angalia neno alilotoa Mama Afra, alisema innal ghubara alladhi fi jabinik, hili vumbi ambalo kwamba liko kwenye paji lako la uso, ashaddu indi min mauti waladai, la nikera hata kuliko kufa wanangu wawili. Lakini haya yote Mtume aliyakabili na akayakubali na akayaridhia. Mpaka kwenye dua yake alisema nini? In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, ikiwa huna hasira na mimi Mwenyezi Mungu, mimi sijali. Dua maarufu ile, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Mtume hakusema wastihanata nnasi bi, alisema wahawani ala nnas. Tofauti kubwa sana. Mtume alijishusha yeye, mimi ndiyo mnyonge kwao, hawajanifanya mnyonge, mimi ndiyo mnyonge. Lakini in lam yakun bika ghadhabun alayya, ikiwa Mwenyezi Mungu kwa haya ninayoyakabili yote huna hasira na mimi, fala ubali, sijali. Manake hata ukiniongezea, muhimu iwe niko radhi kwako na uniele radhi. Ndugu zangu, haya ndiyo machache ambayo kwamba imenifungukia kwa huu muda mfupi. Ikiwa nimerefusha au nimetawilisha au nimekosea, munisameh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Twashukuru makhatibu wote. Ustadh Rajab, tutoa shukurani kwako. Ustadh Abdurrazaq, tutoa shukurani kwako, ingawa hatukuwapa taarifa kwamba mtazungumza, na Ustadh Said Kishki, barakallahu lak, na nisimsahau mwelevu Ustadh Salim. Mimi ni mwelevu na yeye ni mwelevu, tutaitana hivyo toka jadi na ina siri.